Yo ebwana, hayawi hayawi huwa na yasiyokuwa yakawa. Sasa leo unakwenda kujionea maajabu kabisa. Hapa ndio utajua kumbe hawa wasanii hawaeleweki. Wanaweza kuwa wanaongeleshana vibaya mtandaoni, kumbe mwisho wa siku ni washikaji tu, ama pia unaweza kuwa mashabiki ndo wanachukiana, lakini wasanii wengine wenyewe hawana shida wenyewe kwa wenyewe, sababu kuna muda fulani Harmonize aliweza kupata ajali, Range Rover yake iliweza kugongwa maeneo ya usiku usiku hivi. Ikaona hapa, akaona msaada nitaweza kumwambia nani aweze kunisaidia, basi akampigia simu msanii Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote, akaja kumsaidia pale kwenye ile ajali. Sasa mtazamaji, nimekupa haka story kafupi ambako tayari nilikuwa nimekueleza kwenye video zangu za nyuma huko, baada ya Harmonize kuhitaji msaada kwa msanii Diamond Platnumz, aliweza kumpigia na Diamond Platnumz akaweza kumsaidia. Kwa hiyo basi inamaanisha saa zingine hawana chuki, bali ni mashabiki tu ndo wanaweka chuki, lakini wao wakikutana mambo yanakuwa ni nywee kabisa na mambo yanakuwa ni bulbul. Yani kama vile wanasiasa vile, unaona wanapingana, lakini mwisho wa siku wakikutana hotelini huko wanakula bata kama kawaida, yani kama ambavyo hakuna kitu fulani kimetokea. Nitakwenda kukueleza ni kwa sababu gani ninasema hivi, sababu Ibra mpaka sasa ishu yake imezidi kuwa kubwa na akaamua kuitisha usaidizi upande wa pili. Upande wa pili mtazamaji, nadhani unakujua ni wapi nikikwambia upande wa pili, sio Kings Music wala sio kwa management zingine, bali ni upande wa pili kule na kwenda kuelezea ni wapi. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani na inazidi kukupa vitu sahihi kwa vyenye vinatokea nchini kwetu Tanzania hapa na hata pia ulimwenguni kote, vitu vinavyojiri nazidi kukupasha kama kawaida. Hiyo ndiyo biashara yangu kwa sasa. Kama umesubscribe basi una view, una like, una share, kucomment pia usisahau, na hata pia una share kwa marafiki zako, ndugu ya jamaa, na hata pia washikaji zako kabisa wa karibu ambao pia nao wangependa kuziona na kuzipata video kama hizi. Twende kazi mtazamaji, tusipoteze time wala tusipoteze muda. Wazungu wanakwambia twende kwenye main point, ila Waswahili wanakwambia twende kwenye hoja sahihi. Sasa kupitia swala hili la Ibra mtazamaji kudaiwa na msanii Harmonize bilioni 1, hii ni baada ya yeye kabisa kuvunja mkataba na kama walivyokubaliana Harmonize na Ibra, ilitakiwa iwapo Ibra ataweza kuvunja mkataba basi alitakiwa aweze kulipa bilioni 1 ili kuweza kupewa vitu vyake, akaunti zake, channel zake na kila kitu chake aweze kupewa ili aweze kuondoka maeneo ya Konde Gang pale. Lakini baada yeye kufanya hivyo, Ibra kufanya hivyo, mambo yamezidi kumlemea, sababu sasa hivi ameitishwa bilioni 1 ambayo inazidi kumsumbua kichwa, na anasema hajui pesa hiyo ataitoa wapi, sababu ni pesa nyingi mno. Na Ibra mwenyewe anasema kwamba hajawahi tokea anze kuimba basi hajawahi kushika pesa kama hiyo, wala hajawahi kupata dili nono likamlipa pesa kama hizo, wala tokea mziki wake wote hata akijichanga changa basi hajawahi kupata pesa kama hizo. Sasa hili ni jambo ambalo linamuumisha sana kichwa Ibra, na hadi akaweza kuitisha mchango watu waweze kumchangia. Alikuwa ameweka namba yake ya simu pale na lipa namba ya M-Pesa, akaweza kuchangiwa. Lakini baada ya kuchangiwa kukatokea jambo lengine kuwa mama yake hasikii vizuri na alifanyiwa upasuaji. Kwa hiyo pesa zile alizochangiwa basi akaweza kuzitumia kwa kumtibu mama yake. Sasa akawa hana budi aweze kuchangiwa tena, lakini unajua mtazamaji, ukishachangiwa mara ya kwanza mara ya pili inakuwa ni ngumu, sababu watu wanaona tayari tumeshachanga, mbona unarukuja tena mara ya pili unataka kuchangiwa? Lakini ndio hivyo sasa. Sasa hivi mara pili anataka kuchangiwa ili aweze kumlipa Harmonize bilioni yake 1.
Lakini pesa alizochangiwa bado ni kidogo sana, sababu alikuwa amechangiwa nyingi tu, lakini hii ni baada ya mamake kutosikia vizuri, akafanyiwa upasuaji na zile pesa zikatumika kulipa bili yake. Sasa hivi Ibra akaunti yake inasoma 00 kabisa, anahitaji kuchangiwa. Sasa akaona mambo yasiwe mengi, sababu Ibra akaona kwamba niko na mashikaji zangu na pia wanamziki ambao tunaelewana tu vizuri, tunaweza tukaongea wakaweza kunilipia. Sasa hivi Ibra ameamua aitishe msaada upande wa pili. Kama ambavyo mara ya kwanza nimekuambia nitakueleza upande wa pili ni wapi, basi wacha nikueleze sasa. Yani Ibra ameamua kabisa kugeuka upande wa pili ambao ni WCB kwenye Wasafi kule, lebo inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Akaamua aweze kumuitisha Diamond Platnumz usaidizi ili Diamond Platnumz aweze kumlipa msanii Harmonize bilioni 1, aweze kumlipa bilioni 1. Mtazamaji, mafua kidogo hapo. Diamond Platnumz aweze kumlipa msanii Harmonize bilioni 1 ili aweze kuachana na Ibra. Anapofanya hivyo, basi Ibra atakuwa amesaidiwa rasmi kabisa na msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bado hajajibu swala hili, lakini iwapo atamjibu Ibra nitakwenda kukujulisha. Ila watu wanasema kwamba sasa hivi hivi Ibra mbona anajipendekeza wakati alikuwa akimtukana enzi hizo za kitambo, huku akisema kuwa babu kashazeeka, yani akimaanisha Diamond Platnumz kashazeeka. Sasa hivi anahitaji aweze kumwacha Ibra, aweze kumwacha Ibra atoe ma hit song, sababu hapo nyuma Ibra aliweza kusema yeye hawezi kushindana na Diamond Platnumz sababu Diamond Platnumz kashazeeka kwenye game la mziki. Sasa hivi yamemkuta, anaitisha usaidizi kutoka kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji, ndio na maana unaambiwa ya kwamba usiongee sana. Waswahili wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Alafu kuna wengine wanakuambia usimtukane mkunga kabla kizazi sijui hakijaisha. Sasa ndo mambo kama haya. Ibra alikuwa anaongea sana, lakini alikuwa anaongea sana katika kumponda Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Ibra anahitaji usaidizi wake wa Diamond Platnumz, sababu Diamond Platnumz nimekwambia hapo awali, Diamond Platnumz ndo msanii pekee unaweza ukamwomba, ukiondoa wafanyabiashara, naongea kuhusu wasanii, Diamond Platnumz ni msanii ambaye unaweza ukamwomba bilioni 1 na akakupatia tu, ukaenda ukafanya mambo yako, lakini hao wengine sidhani. Ndio maana Ibra akaamua kwenda kuomba usaidizi kwa Diamond Platnumz. Sijui maoni yako hapa yanasemaje mtazamaji wangu? Unahisi Ibra ataweza kukubaliwa kusaidiwa na Diamond Platnumz ama unahisi Diamond Platnumz atazidi kumkaushia hapa? Kama unahisi ya kwamba Ibra anakwenda kusaidiwa na Diamond Platnumz, basi dondosha comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unahisi ya kwamba Diamond Platnumz hawezi kabisa kumsaidia msanii Ibra, basi pia dondoshe comment unaambie bwana hawezi kumsaidia Ibra. Lakini kuna wengine naona na comment pale wanasema Ibra anaweza akasainiwa na Wasafi, sababu Wasafi sasa hivi wamebaki wasanii wawili tu, Zuchu na D-Voice. Bwana, sijui kama tetesi hizi ni za kweli eti Ibra aweze kusainiwa na Diamond Platnumz. Bwana, hapa sidhani kama kuna ukweli wowote. Umbea Media TV, zidi kusubscribe na zidi kuletea matukio mengine ya Ibra. Usikose kutazama video zilizoko mbele hapo. Subscribe, like and share.